Kuna watu wanakuwa na hukumu sana wenzao kusema kwamba mavazi wanayovaa inaonyesha kabisa wao ni maagent wa shetani na sio wa Mungu kabisa, na tunahukumiana makanisani. So unapata ukionekana una nguo fupi ama imekubana, inasemekana Mungu hapendi. Jamani, mavazi na wokovu hazishikani kabisa mahali. Hazishikani kwa maana gani? Sisi tunachukua utamaduni wetu kuweka kwa mambo ya kiroho. Sasa kwani niulize swali, wale ambao kuna watu mkono ukiacha mkono ni uchi, mguu ni uchi. Kwa wenzetu unapata kabisa nguo wanavaa fupi, lakini wanaendelea kabisa na kumtumikia Mungu. Sisi tunaona wale ni washetani. Sasa je, Mungu atahukumu ulimwengu kutokana na tamaduni za watu? Kwa sababu kama ni Mungu wetu atahukumu, basi wazungu wote motoni. Kwa hatuamini kama kuna mzungu atakanyaga mbingu. Haya, na kama Mungu wa Waislamu atatuhukumu, basi Wakristo wote ni motoni, kwa sababu tunaacha mikono wazi, miguu wazi, uso, kila kitu, mashingo wazi. Unaona? Kwa sababu kama sisi tukisema lazima tusitiri mili yetu, Wakristo hatujui kustiri mili, wenzetu ndo wanaweza kustiri mili. Sasa mbona tunawahukumu watu wengine? Kwa mfano tukiona matimu za kuimba za uimbaji labda mabega yako wazi na nini, tunasema wale ni washetani, hata kama wanamsifu Mungu wao ni washetani. Sasa tumechukua utamaduni wetu kuuleta kwenye mambo ya wokovu, alafu tunatumia utamaduni wetu kuhukumu wa mataifa mengine kwamba hao Mungu hawezi kuwasikiliza. Uchi, tunasema uchi. Kuna hata nimesikia mtumishi mmoja na akihubiria watu anawaambia kwamba hata unapoingia kuomba usiku usiwe uchi, kwa sababu vile unavyomheshimu babako lazima umheshimu pia Mungu. Sasa Mungu ni baba wa kimwili. Yaani sijui tumeshindwa kuelewa maandiko ama sijui tumekosa mahubiri. Yaani unaambia kabisa watu kwamba usiombe ukiwa uchi. So mimi kama najisikia kuomba bafuni siwezi kabisa, lazima nisubiri kwanza ning'are, nivae vizuri ndio niombe, niongee na Mungu. Yaani siruhusiwi kabisa kuongea na Mungu wangu nikiwa chooni wala bafuni. Kwa sababu Mungu tunamheshimu, lazima umfiche uchi, si ndio? So hii kusema Mungu hapendi ukiwa na mavazi mafupi, Mungu hataki, tunatumia ubinadamu kuleta kwa Mungu, ama tunatumia tamaduni kuziingiza, kuzichanganya na wokovu, na tamaduni tunaweza kutumia ni za kwetu. Angalia vile tuko wa binafsi, we are so selfish, we are using our tradition to judge other countries. Nataka nisome kifungu hapa Genesis 3, nianzie mstari wa 9 hapa, nasema hivi: Bwana Mungu akamwambia Adam, akamwambia uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Huwa ninachanganya English na Kiswahili kwa sababu kuna watu wananiambia pia niwe na mix ndio wanisikize, kwa sababu target watu wa taifa moja ama mawili peke yake. And the Lord God called unto Adam and said unto him, Where art thou? And he said, I heard thy voice in the garden, and I was afraid because I was naked, and I hid myself. And he said, Who told thee that thou wast naked? Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Anamuuliza nani amekwambia uko uchi? Kwa wakati Adamu alikuwa uchi, walikuwa na Mungu. Walikuwa na Mungu pamoja. Adam anavishwa nguo baada ya kutenda dhambi. Kwa maana nyingine, Mungu anakutaka uwe uchi. Mimi binadamu mwenzako ndio sikutaki uwe uchi kwa sababu utanijaribu. Sio Mungu. Hiyo ni tamaduni zetu sisi, sio Mungu.
Kwa sababu kama anasema nikimuona mwanamke ninamtamani, nikimuona nini? Uchi. Sasa uchi ni nini? Je, uchi ni mkono? Uchi ni magoti? Uchi ni mgongo? Basi kama hivi vyote, na Adamu alifunikwa nini? Alifunikwa miguu? Alifunikwa mapaja? Ama Adam na mke wake walifunikwa matumbo? Walifunikwa migongo? So kwa nini wanafunikwa uchi? Kwa sababu wametenda dhambi. Kwa maana hiyo, kabla hajatenda dhambi aliruhusiwa kuwa uchi. Mungu anakutaka uwe uchi. Sasa wewe mhubiri na mchungaji niliyokusikia unawaambia watu wasithubutu kuomba hata akiwa bedroom kwake, asithubutu kuomba akiwa uchi. Kama amelala na akajisikia kuomba, aamke, avae nguo kwanza. Haruhusiwi kabisa kuomba akiwa pale kitandani akiwa uchi. So that you are not supposed to talk to God in your bedroom or on your bed when you are naked. You need to dress up first. I had someone saying that. Let's jump to Hebrews 4:13. Neither is there any creature that is not manifest in his sight, but all things are naked and opened unto the eyes of him with whom we have to do. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote viutupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu, Yesu aliye kuhani mkuu. Kwa maana nyingine ni kwamba wewe ambao unaficha uchi uko nje ya Yesu Kristo. Wote tuko uchi, hata kama una suti, Mungu anakuona uchi. Kwake viumbe vyote tuko uchi. Sasa wewe unayedanganywa kwamba usiombe mpaka umevaa nguo, hauoni huyo mtu kama ni anakufanya anakutenganisha na Mungu? Alafu tunatumia hiki kifungu kwamba ndio maana Mungu akamvalisha Adam mavazi. Sasa je, Adam na sisi ni Adam wakati ametenda dhambi ama wakati bado hajatenda? Kwa sababu wakati Yesu hajaja tulikuwa tunaruhusiwa kabisa kujajiana na mavazi kwa sababu tulikuwa katika dhambi na tunajisitiri. Lakini Yesu anakuja kumrudisha Adam kutoka katika hali ya utendaji wa dhambi kurudi bustanini Eden. Yaani Yesu anamtoa nje ya Eden kumrudisha ndani. Kwa maana nyingine Yesu amekuja kututoa katika hali ya mavazi kuturudisha katika hali ya uchi ambayo tulikuwa nayo mwanzo, ambayo ndio Mungu alituumba nayo. Sasa kwa sababu Adamu ametoka nje ya Eden anapewa nguo, sisi tunahamasisha pia, tunahamasishana tutoke ndani ya Mungu ili tukuje kupewa nguo, yani tujajiane katika mavazi. Wakati huo Yesu amekuja kuturudisha kutoka katika hali ya mavazi kuturudisha katika hali ya uchi, maana hiyo ndio nature yetu. That is our nature. To be naked, that is our nature. To have clothes, it's because of sin. It's not our original nature. It is nature that came with sin. Sasa sisi tuna encourageana kuanza kujajiana. Yaani mtu yeye yuko kanisani kuangalia watu wamevaaje, kwamba yeye ni usher, kwamba that is their responsibility to judge people or to look how they have dressed up. Unakataa kumwabudu Mungu, wewe unaanza kuangalia watu wamevaaje. Tunatumia kifungu cha Adamu alipewa nguo na Mungu, wakati Mungu alimuumba Adam bila nguo, na hiyo ndio ilikuwa nature yake na the origin of that person. Yeye akajitoa kwenda katika hali ya kuvaa nguo. Yesu anakuja kukurudisha katika hali ya kutokuvaa nguo. Sasa tukiongelea kama ni mavazi ya mwili, basi tunapaswa kutembea uchi, kwa sababu tulijipata na nguo baada ya kutenda nini? Dhambi. Kama tunasema hatuna dhambi, tunafaa kutembea uchi. Lakini kama tunajijua tuna dhambi, tunafaa kusitiri mwili mzima. Sasa kama tunahamasishana kusitiri mwili mzima, nisiwahi kusikia Mkristo yoyote anasema hana dhambi. Kama hauna dhambi, tembea uchi.
Tumeona katika Waebrania watu wote tuko, viumbe vyote viko uchi. Adamu alipewa mavazi. So sitaki kusikia tena mhubiri unatumia kifungu cha Adamu kwamba ndio maana Mungu alimpa Adamu nguo na sisi tunafaa kuwa na nguo. Mungu alimpa Adamu nguo kwa sababu alitoka kwake. Kwa na sisi tumetoka kwa Mungu. Kama wewe umetoka kwa Mungu, tuendelee kujajiana katika mavazi. Kama tuko ndani ya Yesu, hakuna mambo ya hukumu ya mavazi. Mavazi tunahukumiana kitradition na inamaanisha kitamaduni, kwamba tamaduni zetu za Kiafrika haziruhusu mapaja wazi. Tusiziingize katika dini, tusiziingize kwa mambo ya Mungu. Never. Mambo ya wokovu na mambo ya kitamaduni ni vitu viwili tofauti. Sasa acha kutumia utamaduni kusema Mungu hapendi. Sasa utamaduni wako ni tofauti na ule mwingine. Ina maana kuna Mungu wa kila tamaduni. Tunajirudisha katika zama za kuabudu miungu, kwamba Mungu wetu hataki hivi na Mungu wa wale hataki hivi. Lakini kama Mungu ni mmoja, anajaji dunia nzima kulingana na aina moja ya hukumu. So sisi tusianze kujifanya Mungu kuhukumu wazungu wanavaa nguo fupi hawataenda mbinguni, na wakati wao sisi Wakristo kwa Waislamu sisi tunavaa nguo fupi. Sasa ni nani atabaki salama?